Picha za awali zilionyesha kwamba wanaounga mkono hatua ya chama cha EFF nchini Afrika Kusini kuandamana Jumatatu hii walianza shughuli hiyo mapema alfajiri hata kabla ya jua kuchomoza. Waandamanaji waliovalia sare na kofia nyekundu waliimba na kucheza densi kwenye barabara kuu za miji tofauti. Lakini kama serikali ya taifa hilo ilivyotangaza Jumapili, maafisa wa usalama walikuwa barabarani kuwazuia kuingia kwenye maeneo ya biashara na kuwarushia vitoa machozi waandamanaji. Waziri wa usalama wa ndani nchini humo Bheki Cele amesema kwamba watu 57 wamekamatwa kwa kushiriki maandamano hayo katika miji mbalimbali nchini Afrika Kusini.
We are a constitutional democracy. Regime change can only come about through the vote. It cannot come about through anarchy, unleashing disorder in a country.
Wengi waliokamatwa walishikwa jijini Johannesburg, ambapo waandamanaji wamewasha moto magurudumu na kuwazuia wengine kufika maeneo yao ya kazi mijini. Polisi nchini humo wamesema kwamba kumekuwa na shambulizi kwenye mtaa wa Dube, Soweto, ambapo waandamanaji wamerusha bomu kwenye bucha ya kuuza nyama.
Issue of going to the elections next year. Many parties, when you go to an election, start positioning themselves because they want to win the vote, and they will often position themselves in a way which is completely against the governing party.
Hata hivyo, chama cha EFF kinachoongozwa na Julius Malema limesisitiza kwamba maandamano ya Machi 20 yataendelea kuishinikiza serikali ya Afrika Kusini kuangazia swala la umeme na demokrasia nchini humo.
This government must resign because our government and the country is on an autopilot.
Bara la Afrika linaangazia kwa kina mataifa ya Nigeria, Senegal, Tunisia, Gambia, Afrika Kusini na Kenya, ambapo maandamano pia yameandaliwa kufanyika kushinikiza serikali husika kujiondoa mamlakani kutokana na hali ya kidemokrasia, uchumi na hali ngumu ya maisha. Leila Mohamed, NTV.